Wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Pacific Media, leo kwenye Wake Up nawaletea mada ya jue madhara ya uvaaji wa wigi. In this world, most of girls wanapenda sana kuvaa wigi, waonekana very beautiful na wanaenda na fashion. Kama hujavaa wigi wewe msichana unaonekana kwamba uko out of fashion na bado huja-update mambo. Mtakuwa nami Salama kwenye kipindi hiki cha Wake Up. Ila msisahau kusubscribe pamoja na kulike katika channel ya Pacific Media mpata update mbalimbali na mjue madhara na mazuri ya vitu mbalimbali. Leo kuna mtu nimekuletea anaitwa Benson Chonya ambaye alizungumzia kuhusiana na mambo ya wigi. Alisema kwamba katika miongo kadhaa iliyopita uvaaji wa wigi umekuwa fashion katika sekta ya urembo na hutumika hususan na wanawake, ingawa uvaaji wa wigi hufanya wanawake hao kuonekana mithili ya watu waliovaa kofia ngumu, wanasema helmet. Lakini yaonekana ni mapendekezo ya wengi. Pia wanaume wengi hujiuliza, wanasema why? Ni kwa nini kina mama wanapendelea kuvaa wigi na kusuka nywele bandia wakati hupendeza na kuwa warembo zaidi wakiwa na nywele zao asilia, aka tunasema natural hair. Wigi huvaliwa zaidi na kina mama wenye asili za Afrika au Wamarekani wenye asili za Afrika. Lakini tukiingia moja ya chimbuko hasa la uvaaji wa wigi ni ubaguzi uliokuwepo wakati wa utumwa, ambapo wale wenye ngozi nyeupe na wenye nywele za shombe shombe walipewa kazi za ndani, na wale wenye ngozi nyeupe na wenye nywele zisizokuwa shombe shombe walifanyishwa kazi ngumu za mashambani. Watumwa waliopelekwa barani Amerika hawakuweza kuhudumiwa nywele zao kutokana na hali ngumu, na mabwenyenye waliwashusha hadhi na kuwavunja mioyo kwa kuambia hawakuwa na nywele bali walikuwa na manyoya. That's why most of kids in this world wanapendelea kuvaa wigi kwa sababu wanaogopa kuwa na manyoya yao kichwani. Inashangaza sana. Lakini kwa sababu nyingine inayozaniwa kuwa asili wanawake wenye asili ya Afrika ni fikra kuwa wanawake wenye nywele ndefu pengine hadi miongoni ni warembo zaidi kuliko wale wanawake wenye nywele fupi. Pia siku hizi warembo wanaoshiriki katika mashindano ya urembo hujaribu kurefusha nywele zao ili kuwa na viwango aina za mitindo ya ughaibuni. Pamoja na kuwa wanawake wanajaribu kuwa warembo kwa kuvaa wigi, zifuatazo ni baadhi ya hasara au madhara kiafya ya uvaaji wa wigi na usukaji wa nywele za bandia. Uvaaji wa wigi au nywele za bandia waweza kusababisha mizo au allergy endapo malighafi au kemikali zilizotumika kutengeneza wigi hiyo zitasisimua mfumo wa kinga ya mwili wa mvaaji. Kupata LBA ni tatizo jingine kutokana na uvaaji wa wigi. Hii kutokana na kukosekana kwa hewa ya kutosha ya oxygen katika ngozi ya kichwa na katika tishu ya shina ya nywele. Kwa hiyo kama utaamua kuvaa wigi, uhakikishe imetengenezwa kwa viwango vya ubora unaotakiwa, inapitisha hewa ya kutosha ya oxygen.
Pia waweza kunyonyoka nywele hata kama una nywele nzuri zenye afya. Na kama utachagua kuvaa wigi na unataka kuepuka madhara, hakikisha kuwa nywele zako ni safi. Usilazimishe kuvaa wigi iliyo ndogo na yenye kubana sana. Hakikisha unapata muda wa kupata hewa na nywele zako zinapakwa mafuta kuepuka ukavu wa ngozi ya kichwa na yenye kukatika, nywele kukatika katika. Maumivu ya kichwa ni tatizo ambalo linaweza kusababishwa na uvaaji wa wigi au usukaji wa nywele bandia. Wigi iliyo ndogo husababisha makandamizo kichwani au kusababisha maumivu ya kichwa mara kwa mara. Upotevu wa muda na fedha ni dhahiri kwa kuwa ufumaji wa nywele bandia waweza kuchukua muda mrefu. Itamlazimu mvaaji wa wigi kubadili kwa kununua mpya kila baada ya muda fulani au kuwa na wigi nyingi kwa ajili ya kubadilika kulingana na fashion. Harufu mbaya huweza kujitokeza endapo mba na jasho vikichangamana na kuweza kuleta uwepo wa bakteria na fungus na kusababisha muwasho mkali. Hii yaweza kumkosesha raha mvaaji wa wigi na mwenye mfumaji wa nywele bandia, hasa pale anapokuwa katika mijumuiko ya kijamii.
Kama utachagua kuvaa wigi, hakikisha nywele zako zinasafishwa na shampoo au sabuni, zinakaushwa vizuri na kupakwa mafuta vizuri sana. Endapo mwanamama atachagua kuvaa wigi, asisahau kuwa nywele zake za asili zinahitaji matunzo na azizingatie wakati wa kununua wigi au nywele bandia. Hakikishe ananunua yenye ubora unaotakiwa ili kuepuka madhara ya kiafya yanayoweza pata kutokana na uvaaji wa wigi au anapofuma nywele bandia. Asanteni kwa kunisikiliza. Msisahau kusubscribe pamoja na kulike katika Pacific Media ili mpate update mbalimbali. Asanteni.